Nilikuwa nimelala. Yani yule mdogo wa marehemu akaja kunigongea mlango kwamba kaka wamemuua. Kuja kutoka tukaenda naye tukakuta ni maiti. Kwa nini? Akasema sijui. Basi nilimkuta wamemuua na wamemulaza njiani, nikakuta kwamba kichwa hakuna, wamekata kichwa, wamechukua.
Taarifa hizi nimezipokea kwa uchungu kwa sababu aliyekufa alikuwa na mchango mkubwa kwenye serikali. Alikuwa ni mtu wa karibu, ukimuuliza kitu atakusaidia kama kiongozi. Kweli nasikitisha na tukio hilo ni baya, linaumiza. Ndugu Mashaka Michael Sichone alikuwa ni kiongozi wa chama ambaye ni katibu.
Chama gani?
Chama cha CCM. Mchango wake ulikuwa ni mkubwa kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu, mwepesi. Utakachomuoja atakuelezea, utakachomuuliza kama msaada atakusaidia.
Hivi ni kosa gani kubwa ambalo amelifanya marehemu mpaka inafikia mahali unatenganisha kichwa na kiwiliwili, halafu bado haijatosha ukaamua kuondoka na kichwa? Kitendo cha kinyama ambacho hakistahili kwa mtu ambaye amefanya tukio hili kuwa karibu na jamii. Sasa tuwaombe nyinyi wananchi, naamini mmeguswa kwa hili.
Haya ni imani za kishirikina kwamba hawa watu tunaowashikilia waliamini kwamba huyo Mashaka Michael ambaye naye ni ndugu yao alimuua baba yao kwa kumroga. Kwa hivyo basi walipanga naye wamuue, ikiwa ndio njia sasa ya kulipiza kisasi. Watuhumiwa wote wanne baada ya kuwa wametekeleza mauaji haya walikimbia kijijini pale na kwenda kujificha maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu. Lakini kwa jitihada tulizozifanya polisi, hatimaye wote wanne tumewakamata na wametuonyesha katika mahojiano, wametupeleka na kutuonyesha walipotupa kile kichwa ndani ya mto. Kile kichwa tumekitafuta, hatimaye nacho tumekipata.
Aidha, ametumia fursa hiyo kuwataka wananchi kuacha kujihusisha na imani za kishirikina.
Nitoe wito, tuachane na imani za kishirikina. Si kila anayekufa amerogwa. Hata maandiko yanatuambia kila aliyezaliwa na mwanamke atayaonja.